Mohamed Amin Nurdin, CEO wa Azam Football Club kutokea Dar es Salaam, Tanzania. Kocha ndo ameshaondoka, hatuna kingine cha kuzungumza kwa sababu ndio mambo ya mpira na ameshaondoka, hatuna kingine cha kuzungumza. Ni kumtakia kila la heri huko anapoelekea kwingine, na sisi inabidi maisha yaendelee. Kwa hiyo tunaendelea na kama tulivyokwisha endelea kuanzia juzi, tumecheza mechi moja ya FA Cup na tumeweza kufanikiwa kushinda magoli 4, na timu saizi iko chini ya makocha ambao wameshika kwa muda mpaka hapo tutakapopata kocha mwingine. Ni hali ya mpira kawaida, tumeanza vibaya tukaanza vizuri, lakini kila tunavyoendelea tutaenda kukaa sawa, na tumeshapata nguvu. Juzi kwenye mechi moja ya FA tumeshaanza kushinda vizuri, morali ya wachezaji imerudi juu, na kesho Mungu akipenda tuna mechi nyingine ya ligi. Morali iko juu, timu imefanya mazoezi tena vizuri jana na leo, kwa tunategemea timu itafanya vizuri na itarudi kwenye kiwango chake kile kile ambacho kimezoeleka. Hiyo siwezi kuizungumzia kwa sababu kama ulivyoniambia wamepata timu nyingine sio yangu. Kwa timu yangu mimi ninachofahamu, wachezaji wale bado ni mali ya Azam na wana mikataba bado endelevu. Mikataba yao haiko karibu kuisha. Wawili kati yao wana mikataba zaidi ya miezi 6 na mmoja pia zaidi ya miezi 6. Kwa hiyo bado ni wachezaji halali wa Azam FC. Kwa hiyo klabu yote ambayo inawahitajia, taratibu zinajulikana, wakiwahitaji wanatakiwa waje kwetu. Sikuja kwa ajili ya kuangalia mchezaji yoyote, isipokuwa nimepata mwaliko wa ZFF kuja hapa kushuhudia mechi moja na mimi kuwa mgeni rasmi, lakini nimeshukuru kwa mwaliko wao na nimeweza pia kupata burudani nzuri, na pia nimeona kama ilivyo kawaida Zanzibar ni kisiwa ambacho kimejaliwa vipaji vingi vya mpira na vinaonekana na siku zote vimekuwa vikitoka hapa na kuja bara, lakini pia kimoja hapo ni ZFF kunyanyua mpira wa Zanzibar na ligi inaonekana sasa inakuja juu na inakuwa na mvuto mkubwa, na pia kuwapongeza Azam TV kwa kuweza kuchukua ligi na kuionyesha. Ligi inapoonyeshwa inazidi thamani yake inazidi kupanda juu. Kwa hiyo niwapongeze Azam FC, lakini pia niwapongeze Azam TV, lakini pia tuwapongeze ZFF kwa kuweza kufanikisha hili na ligi kwenda juu.